إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. عباد الله، نستمر في دروسنا من كتاب شرح كتاب آداب المشي إلى الصلاة. Katika sharhi ya kitabu Adabu almashi ila sala, adabu za kuiendea sala. Na hii kitabu kipo ndani ya kitabu Shurutu Sala wa Arkaniha Wajibatiha, sharti za sala na nguzo zake na wajibu za sala, ambayo tumeshazipita huko nyuma, lakini tuko mbele katika adabu sharh kitabu adabu sharh, yani sharh ya kitabu Adabu almashi ila sala, na tuko katika sababu salatul jamaa, bado naendelea mlango huo. Tunaangalia leo katika kauli yake Sheikh aliposema, wa in kana al-ma'mum yara al-imam au man wara'ahu, na ikiwa maamuma anamuona imamu, au man wara'ahu, au anamuona yule ambaye yuko nyuma yake, saha, inasihi. Walau lam yakun tattasil sufuf, na kama haitakuwa safu zimeungana safu zile. Wakadha, na vile vile lau lam yara, na vile vile kama atakuwa hakuona ahaduhuma, mmoja wawili hao, au samia takbira, au hakusikia takbira, al-imkan al-iqtidaa bisimai takbir, inachowezekana kumfuata imamu kwa kusikia ile takbira, kalmushahada, kama mfano mtu anayemuona ambaye hata kama hamuoni, lakini kama anasikia takbira anaweza kumfuata imamu, hata kama, lakini sio takbira kupitia kwa njia ya microphone, la, takbira ya kawaida tu kama ataisikia hivyo. Lau lam yara ahaduhuma, itakuwa kama atakuwa hakumuona mmoja wa wale, yani imamu wala maamuma, in sami'a takbira, ikiwa atasikia takbira pia itafiti tasihi. Al-imkani al-iqtidai, kwani uwezekano wa kumfuata imamu bisma'i takbira, kwa kusikia takbira, kal mushahada, kama kumshuhudia imamu. Wa in kana bainahuma tariq, na ikiwa kati yao kuna njia, wanqata'ati sufuf, na safu zikakatika, lam yasih, hapo haitasihi sala, haitasihi wewe kwa kumfuata imamu yule tena ikawa na sala yako iko sahihi, haiwezi kuwa sahihi kwa sababu njia ishapita kati na safu zimekatika. Wakhtara almuwaffiq wa ghayrahu anna dhalika la yamna'u al-iqtida', na akichagua almuwaffaqa, sehemu iliyowafiki, wa ghairuhu, na sehemu nyingine, kwa anna dhalika, kwani kufanya hivyo, la yamna'u alqidaa, haizuii kumfuata imamu, liadimi nasi wal ijma'i, kwa kukosekana nasi ya kuelezea swala hilo kwamba hapo imamu utakuwa humpati, au makubaliano ya wanazuoni kwamba yapo wamekubaliana kwamba itakuwa sala haitosihi. Anasema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab maneno hayo. Anasema katika sharh ya Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi, anasema al-aslu, asli ya sala, an tattasila sufuf, safu ziungane, fil masjidi, msikitini, watataqarab, na zikaribiane, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, taqaddamu, tangulieni, yani njooni mbele, faatammu bi, basi nifuateni mimi, yani munifuatishe mimi ninavyofanya. Waliatamma bikum man ba'dakum, Na ili waje kufuateni nyinyi wale watakaokuja baada yenu nyinyi, yani akina sisi tuliokuja nao. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yazalu alqaumu yataakharuna, hatoacha kuwa watu wanabaki baki nyuma katika safu, hata yuakhirahumullahu, mpaka Allah mwenyewe atawaweka nyuma. Rawahu Muslim, hadithi amesimulia Imam Muslim katika rakamu 982. An Abi Hurairah, Abi Sa'id al-Khudri, kutoka Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anasema, fa idha salla ba'dhu al-ma'mumina, ikiwa watasali baadhi ya maamuma fil masjid, msikitini, sawaa kanu yarauna man waraahu, sawa sawa ikiwa wanamuona yule ambaye alikuwa nyuma yao, sawa sawa ikiwa anaona yule alikuwa nyuma yao wao, al-imamu imamu, au yasmauna sauta al-imam, au anasikia sauti ya imamu, ma'a al-inqita'i bainahuma, pamoja na kukatika kati ya wao, wa baina sufufi, na kati ya safu, sahhati salatuhum, sala zao zitasihi, ma ithmihim, pamoja na wao kuwa watapata madhambi, nayo liadmi wusulu sufufi, kwa kukosa kuunga safu, kuungana zile safu watapata madhambi. Wa idha salla ba'd al-ma'mumin, na wataposali baadhi ya maamuma, bisathi almasjid, katika sehemu ya juu ya msikiti kule, lihaja, kwa haja, lakini ila dhalika, ya kufanya hivyo, sahhati salatuhum, sala yao itasihi. Idha sami'u takbira, wakati wanapoisikia takbira yule imamu. Fa in lam yarahu al-imam, hata kama watakuwa hawakumuona imamu, au man waraahu, au wale ambao waliokuwa mbele yao hawakuwaona. Wa in kana baina al-ma'mumina tariq, na ikiwa kati ya waumini kuna njia, wanqata'at as-sufuf, na safu zitakatika, fa fi dhalika khilafu, basi katika jambo hili kuna khilafu. Ashara ilayhi al-musannif, ameashiria khilafu hizo musannifu. Wal arjah, na kilichokuwa sahihi lakini katika khilafu hizo, ma naqalahu Sheikh anil Muwaffaq, ni yale ambayo aliyonukuu aliyochukua aliyoandika Sheikh aliyonukuu anil Muwaffaq, kutoka kwa Muwaffaq Ibn Qudama. Wa huwa sihhatu salati, nayo kusihi kwa sala, yani sala itasihi. Wa amma salatu ba'd al-ma'mumina, ama sala baadhi ya maamumina kharij almasjid, ambao wapo nje ya msikiti, bi salati al-imam, kwa sala ya imamu, idha mtala almasjid, unapojaa msikiti unakuwa umejaa, ndo wakasali wao nje. Wattasalat sufuf, na safu zikaungana, fi shawari, katika njia, fasalatu sahiha, basi sala itakuwa sahihi hapo. Wa in salla fiha ma'a al-admi usuli sufuf, na ikiwa watasali huko nyuma hapo huko barabarani pamoja na kukosa kuungana safu ilaiha, kuelekea kwa yule imamu, fa inna salata la tasihu, basi sala haitosihi, liannaha fi makani laisa mahalla lilibada, kwani wao watakuwa katika sehemu ambayo sio sehemu ya ibada, hii sehemu waliosali wao. Almuradi, kinachotakiwa safu ziungane ziwe pamoja karibu na imamu, safu isipite kitu kikawakata ile safu, ikikata safu itakuwa haitasihi. Na safu kama itakuwa wamesali watu na safu nyingine zikawa ziko nje ya msikiti, msikiti umejaa, lakini safu zimeungana pamoja zile mpaka na wao nje huku safu yao ikaungana, basi sala yao itasihi. Lakini kama itakuwa imekatika safu hazikuungana, imepita njia katikati, imekata safu zao, yani wanasali watu safu za mbele kule, huku kuna safu labda wakati pana njia wanapita watu, ina maana safu hazikuungana, zimekatika, hapa sala yao haitosihi. Insha Allah taala darasa yetu itaishia hapa. Kesho tutakuja kuangalia katika kauli nyingine aliposema wayukrahu an yakuna al-imamu ala a'la min al-ma'mumin. Hii tutakuja kuisoma kesho insha Allah taala, kwamba imamu panachukiwa kwa yeye anakaa sehemu ya juu kuliko waumini, waumini wako chini, yeye yuko juu. Hii tutakuja kuangalia kesho insha Allah taala. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.